Thank you.
Baba Mungu, twakushukuru.
We give you praises, Lord.
Twakupa sifa Bwana.
We want to thank you for who you are.
Twakushukuru jinsi ulivyo.
Lord, we worship you this morning.
Bwana, twakuabudu asubuhi ya leo.
We say you are our Father.
Twasema wewe ndiye Baba wetu.
You are our Jehovah.
Wewe ndiye Jehova.
You are the King of glory.
Wewe ndiye mfalme wa utukufu.
We surrender to you this morning that, Lord, you may take charge.
Twajiachilia kwako asubuhi ya leo ili ukachukue ushukani.
Oh, Spirit of the living God, we surrender to you that you may have your way.
Roho wa Jehova, twajiachilia kwako ili ukapate mapito.
Have your way, have your way, have your way in our midst.
Pata mapito, pata mapito kati yetu.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen. You may be seated in the presence of the Lord.
Amen. Mnaweza keti katika uwepo wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to thank the Lord today
Nataka kumshukuru Mungu leo
because of this wonderful day.
kwa sababu ya siku ya ajabu ya leo.
I want to welcome all of us and to this wonderful, wonderful service.
Nataka kuwakaribisha ninyi nyote kwa ibada hii ya ajabu.
I want to tell you that you are ordained of God.
Nataka kuwaambia ya kwamba umeamrishwa na Mungu.
You are ordained of God to be in this service.
Umeamrishwa na Mungu kuwa katika ibada ya leo.
Even to those of us that are watching us via Facebook, I want to tell you that you are ordained of God, that you may be able to listen to this sermon of today.
Hata kwa wale wanaotutazama kupitia kwa mtandao, nataka kuwaambia ya kwamba umeamrishwa na Mungu ili ukaweze kusikia ibada ya leo.
I want to say again, many times and every time,
Nataka kusema tena, mara nyingi na kila wakati
as we stand here to give a message,
tunaposimama hapa kupeana ujumbe,
we always give messages that come from the Lord.
tunapeana ujumbe unaotoka kwa Mungu.
We always pray unto the Lord,
Kila wakati huwa tunamuomba Mungu,
telling God, what do you want your people to hear?
tukimwambia Mungu ni nini unataka watu wako wakasikie.
There are very many other messages, but we always tell God, what do you want your people to hear this time, Lord?
Kuna ujumbe nyingi, lakini tunamuuliza Mungu, ni nini unataka watu wako wasikie wakati huu?
What message do you want us to hear?
Ni ujumbe gani unataka tusikie?
What are you telling us this morning?
Ni nini unatuambia asubuhi ya leo?
What do you want us to run with, oh Lord?
Ni nini unataka tukimbie nayo?
And many times as we ask God,
Na kila mara tunapomuuliza Mungu, Mungu anatupatia ujumbe.
God gives us the messages. And so I want to tell you and to encourage you
Nataka kuwaambia na kuwatia moyo
that you should surrender yourself unto the Lord,
ya kwamba ujiachilie kwake Bwana
that you may hear that which God wants to speak to us.
ili ukasikie kile Mungu anataka kutunenea.
Open up your spirit.
Fungua roho yako.
Open up your spirit.
Fungua roho yako.
Surrender your mind and to the Spirit of God.
Achilia nafsi ya mawazo yako kwake Roho wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Surrender your mind unto God,
Achilia mawazo yako kwa Bwana
that your coming here
ili kukuja kwako hapa
will be of increase.
itakuwa ya manufaa.
You will not go out of that place the way you came in.
Hautatoka nje ya ile mlango jinsi ulivyokuja.
I believe in growing from place, from glory to glory.
Naamini kukua kwa utukufu moja hadi nyingine.
The way I was yesterday, I know I'm better today.
Jinsi nilivyokuwa jana, ninajua niko bora leo.
The way I'll be tomorrow, maybe the mistakes that I made yesterday, if you are still holding on those mistakes, I'm a different person today.
Jinsi nitakavyokuwa kesho, pengine ile makosa nilifanya jana, kama bado unashikilia hiyo makosa, mimi ni mtu tofauti leo.
Hallelujah. I'm a different person today.
Haleluya. Mimi ni mtu tofauti leo.
If you hold on yesterday,
Kama ulishikilia ya jana,
yesterday will hold you back.
jana itakushikilia.
Hallelujah. If you hold on yesterday, yesterday will hold you back.
Haleluya. Ukishikilia ya jana, jana itakushikilia na itakurudisha nyuma, na ilienda na uchungu wake na huzuni zake.
And yesterday has gone with its pain, it is sorrows. Yesterday has gone with its tears.
Jana ilienda na majonzi yake.
So if you are still holding on yesterday, you are outdated.
Kama unashikilia mambo yaliyopita, wewe umepitwa na wakati.
Hallelujah. Because we are holding on today.
Haleluya. Kwa sababu tuko leo na ahadi za Mungu leo, na ahadi za Mungu leo ni ndio na amina.
And the promises of God today. And the promises of God today are yes and amen. Hallelujah.
Haleluya.
From Genesis to Revelation.
Kutoka Mwanzo hadi Ufunuo, ahadi za Mungu ni ndio na amina.
The promises of God are yes and amen. Hallelujah.
Haleluya.
So today, the theme of today is Holy Spirit empowerment.
Na leo kichwa cha leo ni kusaidiwa na Roho wa Mungu,
Hallelujah. Holy Spirit empowerment.
kutiwa nguvu na Roho wa Mungu.
The Spirit of God.
Roho wa Mungu.
We know we have three Godheads.
Tunajua tuko na miungu tatu.
We have God the Father.
Tuko na Mungu Baba, tuko na Mungu Mwana, na tuko na Roho Mtakatifu.
We have God the Son. And we have the Holy Spirit. We have three Godheads.
Tuko na vichwa vitatu, utatu mtakatifu.
We have God the Father.
Tuko na Mungu Baba,
We have God The Father, the Son, and God the Holy Spirit.
Tuko na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
So today we are talking about the empowerment of the Holy Spirit.
Na leo tunazungumzia kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu.
I want to tell every one of us that the Spirit of God, the Holy Ghost, that is the Spirit of Jehovah, that is the Spirit of the living God.
Nataka kuambia kila mmoja ya kwamba Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, huyo ndiye Roho wa Mungu. Huyo ndiye Roho wa Mungu anayeishi.
Hallelujah.
Haleluya.
The Spirit of God was there from the beginning, from eternity, from the time when there was creation.
Roho wa Mungu alikuwa tangia mwanzo, tangia umilele, tangia wakati kulianza kuumbwa na dunia.
The Bible tells us the Spirit of God was there, was hovering upon the surface.
Biblia inatuambia Roho wa Mungu alikuwepo, alikuwa anatembea juu ya nchi.
The Bible tells us that this Spirit of God, God spoke and said there was darkness.
Biblia inatuambia ya kwamba huyu Roho wa Mungu, Mungu akanena akasema kulikuwa na giza.
And because there was darkness, God spoke and said, let there be light.
Na kwa sababu kulikuwa na giza, Mungu akanena akasema na kuwe na mwanga na nuru.
And the Spirit of God, the Spirit of Jehovah, his work was to perform during the time of creation.
Na Roho wa Mungu, Roho wa Jehova, kazi yake ilikuwa ni kutenda. Wakati wa uumbaji Mungu akanena akasema wacha kuwe na nuru, kwa sababu kulikuwa na giza.
God spoke and said, let there be light, because there was darkness. And the Spirit of God, the Spirit of Jehovah, created the light.
Na Roho wa Mungu, Roho wa Jehova akaumba mwanga.
Hallelujah.
Haleluya.
Out of darkness, there was light.
Kutoka kwa giza kulikuwa na mwangaza, kulikuwa na giza, na Mungu akanena akasema na kuwe na nuru.
There was dark, and God spoke his hand, let there be light. And the Spirit of God, his work was to create.
Na Roho wa Mungu, na kazi yake ilikuwa ni kutenda, na kukawa na nuru.
And so there was light. And so the theme of today is that Spirit of God now, as Jesus was here on earth, the Bible tells us the time when he was about to leave,
Na kichwa cha leo ni huyo Roho wa Mungu. Yesu alipokuwa hapa duniani, Biblia inatuambia wakati alikuwa karibu kuondoka, alipokuwa na wanafunzi wake,
as he was with the disciples, the disciples had gotten used to Jesus.
wanafunzi walikuwa wamemzoea Yesu.
Every time as they were going out to pray,
Kila wakati walipokuwa akienda, wakati mwingine wanafunzi wangelala, na Yesu angewaambia
at times some of the disciples, they would fall asleep. And Jesus would tell them, you cannot even pray for a while.
hautaomba hata wakati mdogo.
So they had gotten used to Jesus, being with Jesus.
Na Yesu walikuwa wamezoea kuwa na Yesu.
So it reached a time when Jesus accomplished his mission here on earth.
Ikafika wakati Yesu alimaliza kazi yake duniani, na ilibidi aondoke.
And so he had to leave. And so the time when he was about to leave, the disciples had gotten used to him.
Na wakati alikuwa karibu kuondoka, wanafunzi walikuwa wamemzoea.
They had gotten used to Jesus
Walikuwa wamemzoea Yesu kusimamisha dhoruba.
stopping the storm. You remember the time when they were in the sea?
Mnakumbuka wakati walikuwa kule baharini,
And then Jesus stopped the storm.
na Yesu akasimamisha dhoruba, na dhoruba ikasimama.
And the storm was stopped. The time when Jesus was doing great healing.
Wakati Yesu alifanya uponyaji mkubwa.
Last Sunday I sang, I said,
Wiki iliyopita nikaimba nikasema, Yesu alipokuwa hapa duniani akaponya wagonjwa, akaponya viwete, magonjwa yote, akaponya magonjwa yote, watu wa viwete wakapona.
when Jesus was here on earth, he healed the sick. He healed the lame, the infirmities. He healed the infirmities. The lepers, he healed the lepers. So the disciples of Jesus had gotten used to seeing Jesus do that.
Na wanafunzi wa Yesu walikuwa wamemzoea akifanya hivyo.
But Jesus came for a time, not to stay here on earth.
Na Yesu akakuja kwa muda. Hakuja kukaa hapa duniani kama mwanadamu, ilimbidi aondoke.
As a human being, he had to leave. And so the time when he was leaving, the disciples were so much afraid.
Na wakati alipokuwa anaondoka, wanafunzi wakajawa na hofu.
And Jesus spoke to them and said, I'd rather leave so that I ask my Father to send you a helper, to send you a comforter, to send you a guidance, somebody who can guide you.
Na Yesu akawazungumzia akasema, ni heri niondoke ili nikaulize Baba yangu awatumie msaidizi, awatumie mfariji, atume mwelekezi.
So in John 16:7,
Kitabu cha Yohana 16 mstari wa 7.
Jesus spoke to them, he said,
Yesu akawazungumzia akasema, akawazungumzia wanafunzi akasema, akawaambia,
he spoke to the disciples. He said to the disciples, nevertheless, I tell you the truth. 16:7, he said, I have paraphrased it. Nevertheless,
lakini mimi nawaambieni hiyo ukweli,
it is to your advantage that I go away to the Father.
yawafaa nyinyi mimi niondoke,
For if I do not go away,
Maana nisipoondoka
the helper will not come to you.
huyo msaidizi hatakuja kwenu,
But if I depart,
lakini mimi nikienda
I will send him to you.
nitawatuma kwenu.
So this is the Spirit of God that I'm talking about.
Huyu ni Roho wa Mungu ninayemzungumzia.
I've said the Spirit of God was there from the beginning.
Nimesema Roho wa Mungu alikuwa tangia mwanzo,
And so Jesus had to go to send the Spirit of God
na Yesu ilimbidi aondoke ili amtume Roho Mtakatifu
to help the disciples.
ili awasaidie wanafunzi.
The Holy Spirit is God himself.
Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe.
He is the Spirit of God.
Yeye ni Roho wa Mungu.
We need the Spirit.
Tunahitaji huyu Roho.
We remember when Jesus was baptized in River Jordan,
Tunakumbuka wakati Yesu alibatizwa kule Yorodani,
when he was baptized by John,
alipobatizwa na Yohana,
before he started his ministry, he came as a man.
kabla aanze huduma yake, alikuja kama mwanadamu.
He was born of Mary.
Alizaliwa na Mariamu
And he came as a human being.
na akaja kama mwanadamu.
And because he came as a human being, he needed the power.
Na kwa sababu alikuja kama mwanadamu, alihitaji nguvu.
And so as he was baptized in River Jordan,
Na alipobatizwa kule Yorodani,
the Spirit of God, that is in Matthew 3:16,
Roho wa Mungu anasema katika Mathayo 3:16,
as Jesus was being baptized, that was the time before he ascended into heaven.
wakati Yesu alibatizwa, hiyo ni kabla apae kwenda juu mbinguni.
And so when he was baptized, that is in Matthew 3:16,
Hiyo ni katika Mathayo 3:16 alipobatizwa,
the Spirit of God came upon him.
Roho wa Mungu akaja juu yake.
And when he came upon him,
Na alipokuja juu yake,
there was a voice that came from above.
kulikuwa na sauti ikatoka juu.
That was the voice of God, saying, "This is my son,
Ilikuwa ni sauti ya Mungu. Akasema, huyu ni mwanangu
the one I loved most."
ambaye ninayopendezwa naye.
So Jesus needed the power, the Spirit of God to be upon him.
Na Yesu akahitaji Roho wa Mungu iwe juu yake.
So it came, the Spirit of God came to him as he was being baptized by John the Baptist.
Na Roho wa Mungu ikamshukia alipokuwa anabatizwa na Yohana Mbatizaji.
So after when he was baptized,
Wakati alibatizwa, Biblia inasema
the Bible says the Spirit took him to the wilderness.
Roho ikamchukua kule jangwani.
After he was taken to the wilderness, he was now tempted.
Na alipopelekwa jangwani akapata majaribu, akajaribiwa.
Hallelujah. So he could not have been to the wilderness before the Spirit of God came upon him.
Angeenda kule jangwani kabla Roho wa Mungu amshukie.
We know Jesus came as a man,
Tunajua Yesu alikuja kama mwanadamu.
and he carried all the infirmities. He became a man.
Na akawa mwanadamu, akabeba magonjwa yote.
So the moment when the Spirit of God came upon him,
Wakati tu Roho wa Mungu ilimshukia
in a form of a dove, that was the time when he was lifted to the wilderness
kama njiwa, hiyo ndio wakati aliinuliwa akapelekwa jangwani, akajaribiwa.
to be tested. He had to be tested
Ilibidi ajaribiwe
to prove that he would overcome the devil.
kuthibitisha kuwa ataweza kushinda kazi za adui.
So he overcame the devil because the Spirit of God was upon him.
Alishinda adui kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa juu yake.
Hallelujah.
Haleluya.
When the Spirit of God is upon a man,
Roho wa Mungu anapokuwa juu ya mwanadamu,
there is a power inside you.
kuna nguvu ndani yako.
You can be able to do things that you were not able to do before.
Unaweza fanya mambo ambayo ungeweza kufanya hapo awali.
Even as you see us preach here, we preach as by the Spirit of God.
Hata unapotuona tukihubiri, tunahubiri kulingana na Roho wa Mungu.
We are helped by the Spirit of God.
Tunasaidiwa na Roho wa Mungu.
It is not on my own that I preach.
Si peke yetu tunahubiri.
Hallelujah.
Haleluya.
The things that you do, you are empowered.
Mambo unayofanya
You're supposed to be empowered by the Spirit of God.
unawezeshwa na Roho wa Mungu.
So Jesus needed this Spirit, and he overcame the devil in the wilderness.
Yesu alihitaji huyu Roho wa Mungu na akaweza kushinda kule jangwani.
Hallelujah. So if Jesus himself
Haleluya. Kama Yesu mwenyewe
received the baptism of the Spirit,
alipata ubatizo wa Roho Mtakatifu,
you and me also need to receive that baptism.
mimi na wewe inabidi tupate huo ubatizo.
The disciples of Jesus Christ, as Jesus now has come, he did the ministry.
Wanafunzi wa Yesu, wakati Yesu alikuja akafanya huduma, alipokuwa anafanya huduma
As he was doing the ministry, he was empowered by the Spirit of God.
aliwezeshwa na Roho wa Mungu,
He did great miracles
akatenda miujiza mengi
until the time when he died.
hadi wakati alipokufa.
And even when he died again, It was the Spirit of God that resurrected him.
Wakati alikufa Ni Roho wa Mungu ndiye aliyemfufua.
That is to say, the Spirit of Jehovah empowers one, enables one to do things that you were not able to do before.
Hiyo ni kusema Roho wa Jehova inawezesha mtu, inawezesha mtu kufanya mambo ambayo ungeweza kufanya hapo awali.
Now, when Jesus was about to go,
Wakati Yesu alikuwa karibu kupaa, akawazungumzia wanafunzi wake, akaambia wanafunzi wake
he spoke to his disciples. He said to his disciples that you should tarry in Jerusalem.
ya kwamba mkawie kule Yerusalemu.
Hallelujah.
Haleluya.
He spoke to his disciples.
Akawazungumzia wanafunzi wake.
At first time in John, he said to them,
Na siku wakati mmoja akaambia Yohana,
it is very important for me to live.
ni ya muhimu kwangu kwenda,
It is of advantage to you that the Spirit of God may be sent.
ni ya faida kwenu, ili Roho wa Mungu akatumwa.
And as he was now ascending to heaven,
Alipokuwa akipaa kwenda mbinguni, akawazungumzia wanafunzi wake.
he spoke to his disciples. The disciples saw him ascending.
Wanafunzi wakamwona akipaa.
And as the disciples saw Jesus ascending,
Wanafunzi walipoona Yesu akipaa, akaambia wanafunzi,
he said to the disciples, do not leave Jerusalem.
msiondoke Yerusalemu, kawieni Yerusalemu, kaeni Yerusalemu
Tarry in Jerusalem. Stay in Jerusalem until you are being baptized by the Spirit of God.
hadi mtakapobatizwa na Roho wa Mungu.
That is in the book of Acts 4:1.
Hiyo inatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume 4:1.
We can start reading from, yes, Acts 1:4 to 5. The Holy Spirit that was promised by Jesus.
Roho wa Mungu ambaye aliahidiwa na Yesu.
And so Jesus spoke to them, he said,
Na Yesu akazungumza nao akasema,
and after he had spoken to them,
hata alipokuwa amekutana nao
he listened to what Jesus had spoken to them.
na wakasikiliza kile Yesu alikuwa amewaambia,
And so they waited for the promise of the Spirit of God.
wakangojea ahadi ya Roho Mtakatifu.
And then now we go Acts 1:4.
Matendo ya Mitume 1.
And being assembled together with them,
Hata alipokuwa amekutana nao,
he commanded them not to depart from Jerusalem,
akawaagiza wasitoke Yerusalemu,
but to wait for the promise of the Father,
bali waingoje ahadi ya Baba,
which he said, you have heard from me, for truly John baptized with water, but you will be baptized with the Holy Spirit not many days from now.
ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
This was now Jesus speaking to the disciples.
Na hapa ni Yesu alikuwa anazungumzia wanafunzi wake.
Before that there was John.
Na kabla hiyo kulikuwa na Yohana.
We all know John the Baptist.
Na tunajua Yohana Mbatizaji.
John baptized the people with water.
Yohana alibatiza watu kwa maji.
But Jesus spoke to the disciples and said, you are going to be baptized now with the Holy Spirit.
Na Yesu akaambia wanafunzi, sasa mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu,
Not many days from now.
si siku nyingi baada ya hii.
Therefore, when they had come together,
Na basi walipokutanika,
this was, now we can now jump to verses 8. But you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you.
lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
This was now Jesus speaking to the disciples,
Huyu ni Yesu alikuwa anawazungumzia wanafunzi,
telling them that when you receive the baptism of the Spirit of God,
akawaambia mtakapopokea ubatizo wa Roho wa Mungu
you are going to walk with power.
mtatembea na nguvu, mtapokea nguvu.
You are going to receive power. And then he said, has the Holy Spirit has come upon you. That is to say, when the Spirit of God will come upon you,
Hiyo inasema wakati Roho wa Mungu atawashukia
and you shall be witnesses to me in Jerusalem
na mtakuwa washahidi wangu Yerusalemu na Uyahudi na Samaria
and in Judea and Samaria and to the end of the earth.
na hata mwisho wa nchi.
Jesus was telling the disciples, for them to be effective,
Yesu alikuwa anaambia wanafunzi kwao kufanya kazi kwa wepesi,
they had to receive the baptism of the Spirit of God,
ili walipaswa kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu.
so that when the baptism of the Spirit of God will come upon them,
Wakati ubatizo wa Roho Mtakatifu utakuwa juu yao, watawezeshwa, watapewa nguvu, watapewa ujasiri,
they will be empowered. They will be given the strength. They will be given the boldness. They will be given to witness, the power to witness.
watapewa nguvu ya kuwa washahidi.
Hallelujah.
Haleluya.
And Jesus spoke, he said,
Na Yesu akanena akasema,
you shall be witnesses to me in Jerusalem.
mtakuwa washahidi wangu Yerusalemu.
That is the place where they were.
Hapo ni mahali walikuwepo.
And then they were told they will also move to Judea.
Na wakaambiwa hata wataenda kule Uyahudi,
They will move again to Samaria and to the end of the earth.
hata kule Samaria, na hata mwisho ya nchi.
That was after receiving the baptism of the Spirit of God.
Hiyo ni baada ya kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
After when you receive the baptism of the Spirit of God,
Baada ya kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, maisha yako itabadilika.
your life will change. You will experience a revolutionized life.
Utahisi maisha ambayo imebadilishwa.
You will walk in power.
Utatembea na nguvu.
You will be set afire for God.
Utatengwa kwa ajili ya Mungu.
When the Spirit of God comes upon you,
Wakati Roho wa Mungu atashuka juu yako,
when the Spirit of Jehovah comes upon one,
wakati Roho wa Mungu atashukia mmoja, kama umeogopa, utatembea na ujasiri.
if you are being afraid, you will walk in boldness. Hey, glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
You will be revolutionized.
Utabadilishwa.
When people will look at you, you will not be the same person that you have always been known.
Wakati watu watakutazama, hautakuwa ule mtu ambaye watu wamekuzoea.
Your life will be revolutionized.
Maisha yako itabadilishwa.
You will not be the same again.
Hautakuwa vile ulikuwa.
When the Spirit of God will come upon you, you will be set afire for God.
Wakati Roho wa Mungu atakuwa juu yako, utatengwa kwa ajili ya mambo ya Mungu.
And it's to say nothing can put you down.
Hiyo ni kusema hakuna kitu kitakuweka chini.
Nothing can stop you from preaching the gospel of Jesus Christ.
Hiyo ni kumaanisha hakuna kitu kitakuzuia kuhubiri injili ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
You'll be set afire for God.
Utatengwa kwa ajili ya Mungu.
If you are here,
Kama uko hapa
you don't have the boldness to preach the Spirit, to preach the gospel of Jesus Christ.
na una ujasiri wa kuhubiri injili ya Kristo Yesu,
You need the baptism of the Spirit of God.
unahitaji ubatizo wa Roho wa Mungu.
When you receive the baptism of the Spirit of God,
Utakapopokea ubatizo wa Roho,
your life will not be the same again.
maisha yako hayatakuwa sawa tena.
You will have the boldness of God.
Utakuwa na ujasiri wa Mungu.
Even when people will be talking against you, you will not listen to what people are saying.
Hata wakati watu watanena kinyume na wewe, hautasikia kile watu wanasema.
You will go fire for the gospel of Jesus Christ.
Utaenda na moto wa injili wa Yesu Kristo.
You will walk in power.
Utatembea na nguvu.
You will be set afire for God.
Utautiwa moto wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
When I realized this, I desire to be baptized with the Spirit of God.
Nilipotambua hii, nikatamani kubatizwa na Roho wa Mungu.
I desire to have the baptism of the Spirit of God.
Nikatamani kupata ubatizo wa Roho wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I desired greatly
Nikatamani sana
to receive the baptism of the Spirit of God.
kupata ubatizo wa Roho wa Mungu.
When you receive the baptism of the Spirit of God, you will do things in a very creative manner.
Ukipata ubatizo wa Roho wa Mungu, utafanya mambo kwa ujuzi mwingi.
Hallelujah.
Haleluya.
People will look at you and they'll not believe who you are.
Watu watakuona na wataamini wewe ni nani.
The Bible says in the book of Acts 1:14,
Biblia inasema kitabu cha Matendo ya Mitume 1:14,
the women that followed up Jesus
wanawake waliomfuata Yesu
desired to receive the baptism of the Spirit of God.
wakatamani kupata ubatizo wa Roho Mtakatifu,
And they received the baptism of the Spirit of God.
na wakapata ubatizo wa Roho wa Mungu.
And when they received the baptism of the Spirit of God,
Na walipopokea ubatizo,
their lives was not the same again.
maisha yao yakabadilika.
Hallelujah. If you want your life not to be the same,
Haleluya. Kama unataka maisha yako ibadilike,
desire to be baptized, to receive the baptism of the Spirit of God.
tamani kupata ubatizo wa Roho wa Mungu, na hautabaki vile ulikuwa.
And you'll not be the same again. You'll not be the same again.
Hautabaki vile ulikuwa.
You will not be the same again.
Hautakuwa vile ulikuwa.
In the book of Acts 2:37-39,
Matendo ya Mitume 2:39,
when the disciples of Jesus Christ, when Peter received the baptism of the Spirit of God,
wanafunzi wa Yesu, wakati Petro alipata ubatizo wa Roho wa Mungu,
as he was preaching with fire,
alipokuwa anahubiri kwa nguvu,
the people that got born again, the 3,000 people,
na watu 3,000 wakaokoka,
prayed for them and they were all baptized with the Spirit of God.
akawaombea na wote wakabatizwa na Roho wa Mungu,
They all received the baptism of the Spirit of God.
wakapata ubatizo wa Roho wa Mungu.
And when they received the baptism of the Spirit of God,
Na walipopata ubatizo wa Roho wa Mungu, maisha yao yakabadilishwa.
their lives were revolutionized. You desire today for your To be revolutionized.
Tamani leo maisha yako ikabadilishwe.
Desire today for your life to be revolutionized.
Tamani leo maisha yako ikabadilishwe.
Desire today to walk in power.
Tamani leo kutembea na nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
Desire today to walk with a lot of power.
Tamani leo kutembea na nguvu nyingi.
Desire today as a praise and worship person,
Tamani leo kama mtu wa sifa na kuabudu, kama Mkristo,
as a Christian, to walk a fire for God.
kutembea na moto wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
That you can be able to preach to people.
Ili ukaweza kuhubiria watu,
So that when you meet people in the street,
ili utakapokutana na watu barabarani, kwa sababu uko na ubatizo wa Roho wa Mungu, uko na ujasiri
because you have the baptism of the Spirit of God, you have the boldness to preach even the gospel of Jesus Christ.
kuhubiri hata injili ya Kristo Yesu.
The Bible tells us, after when Jesus left, the disciples, 120 of them,
Biblia inatuambia baada ya Yesu kuondoka, wanafunzi walikuwa 120
they gathered themselves in the upper room,
wakaungana kwa chumba cha juu
waiting for the baptism of the Spirit of God.
wakingojea ubatizo wa Roho wa Mungu.
And when they waited in prayer and worship,
Na wakati walingojea kuabudu na kuomba, Biblia inasema
the Bible says, as they were praying and worshiping the Lord,
walipokuwa wakiomba na kumwabudu Mungu, Biblia inasema Roho wa Mungu
the Bible says, the Spirit of God came upon them as a mighty wind,
ikawa juu yao kama upepo mkubwa,
and they all fell,
na wote wakaanguka
and they started to talk in tongues.
na wakaanza kuongea kwa ndimi.
When the Spirit of God falls upon them,
Wakati Roho wa Mungu alishuka juu yao,
the Bible says, has tongues of fire.
ikaanguka kama miale ya moto.
When the Spirit of God falls upon them, the Bible says it was as tongues of fire.
Wakati Roho wa Mungu aliwashukia, ilikuwa kama miale ya moto, na ilipowashukia juu yao, kila mmoja aliye kwenye chumba ile wakabatizwa.
And when it rested on them, everyone that was in that room were all baptized. Not one of them remained.
Si mmoja alibaki.
The Bible says all of them were baptized.
Biblia inasema wote wakabatizwa, wakaanza kuongea kwa ndimi, wakaanza kumsifu Mungu kwa lugha ambazo hawangeelewa kwa sababu ya ubatizo wa Roho wa Mungu.
They started to speak in tongues. Hey, they started to praise the Lord in a language that they could not understand because of the baptism of the Spirit of God. If you today desire to receive that baptism of the Spirit of God, if you have never spoken in tongues, oh, glory be to God.
Kama leo utatamani kupata huo ubatizo wa Mungu, kama hujawahi nena kwa ndimi, utukufu kwa Mungu.
If you have never spoken in tongues, when the Spirit of God, when the Spirit of Jehovah will fall upon you, you will start to speak in tongues.
Kama hujawahi nena kwa ndimi, Roho wa Mungu, Roho wa Jehova atakapo kukushukia, utaanza kuongea kwa ndimi.
Hallelujah. You will start to speak in tongues
Haleluya. Utaanza kuongea kwa ndimi,
in an angelic language.
kwa roho, kwa lugha ya malaika.
The Bible says this is a gift.
Biblia inasema
The Spirit of God is a gift from God
Roho wa Mungu ni kipawa kutoka kwa Mungu kwa wanadamu wote, kwa wale waliozaliwa mara ya pili, si kwa kila mtu tu,
to all mankind, to those that are born again, not to every person, to every person that is born again.
kwa yule mtu ambaye ameokoka.
If you are born again, the Spirit of God is there for you.
Kama umezaliwa mara ya pili, Roho wa Mungu ako kwa ajili yako.
The Spirit of God is there to baptize you
Roho wa Mungu ako kukubatiza na nguvu zake.
in His power. Hallelujah. You will not be the same again.
Haleluya. Hautabaki vile ulikuwa.
If you are a coward, I remember those days.
Kama wewe ni mtu muoga, kumbuka hizo
At those days,
siku
I had not received the baptism of the Spirit of God.
kabla nipokee ubatizo wa Roho Mtakatifu, nilikuwa mtu muoga.
I was such a coward. I was such a coward.
Nilikuwa mtu muoga.
But when I received the baptism of the Spirit of God, hey, my life started to revolutionize.
Lakini wakati nilipopokea ubatizo wa Roho wa Mungu, maisha yangu yakabadilishwa.
I became a fire for God.
Nikakuwa moto wa Mungu.
I started to walk in power.
Nikaanza kutembea kwa nguvu.
My prophetic ministry started to increase.
Ofisi yangu ya kinabii ikaongezeka.
I started to hear what God was telling me.
Nikaanza kusikia kile Mungu alikuwa ananiambia.
I started to differentiate the voice of God and the voice of self.
Nikaanza kutofautisha mawazo, sauti ya Mungu na mawazo yangu.
Hallelujah. You need the baptism of the Spirit of God.
Haleluya. Unahitaji ubatizo wa Roho wa Mungu.
If Jesus was baptized and received as a dove, the Spirit of God came upon him as a dove.
Wakati Yesu alibatizwa, Roho wa Mungu akamjia kama njiwa.
You also need this baptism of the Spirit of God.
Pia nanyi mnahitaji ubatizo wa Roho wa Mungu.
The disciples of Jesus Christ,
Wanafunzi wa Yesu
they were a fire for God.
walikuwa moto kwa Mungu.
That was only after they were baptized by the Spirit of God.
Hiyo ilikuwa tu baada ya ubatizo wa Roho wa Mungu.
The disciples, the early disciples, even the women, Mary,
Hata akina Mariamu, wanawake
those that were following up Jesus,
ambao walikuwa wanamfuata Yesu,
they desired the baptism of the Spirit of God.
walitamani ubatizo wa Roho wa Mungu
And they received the baptism of the Spirit of God.
na wakapokea ubatizo wa Roho wa Mungu.
If today you open up your heart unto the Lord,
Kama leo utafungua moyo wako kwa Bwana,
you tell God, I need this baptism of the Spirit of God.
umwambie nahitaji huu ubatizo,
It is a gift to a believer.
ni kipawa kwa muaminio.
If you open up your heart unto Him,
Kama utafungua moyo wako kwake,
you will receive the baptism of the Spirit of God.
utapokea ubatizo wa Roho wa Mungu.
You will be able to speak in angelic language.
Utaweza kunena lugha za malaika, utapata kufafanua,
You will have discernment. You can be able to look at the situation and discern the situation.
utaweza kuangalia hali na kufafanua.
You need the power of the Spirit of God.
Unahitaji nguvu za Roho wa Mungu, unahitaji ubatizo wa Roho wa Mungu.
You need the baptism of the Spirit of God. Hallelujah.
Haleluya.
The reason why you need the baptism of the Spirit of God,
Sababu yako kuhitaji Roho wa Mungu ni
I have said, it gives you power to witness.
nimesema ya kwamba inakupatia nguvu ya kuwa shahidi.
If you are a believer,
Kama wewe ni mwaminio,
you need to preach the gospel of Jesus Christ.
unahitaji kuhubiri injili ya Kristo Yesu.
You can never preach the gospel of Jesus Christ
Hautahubiri injili ya Kristo
if you have not received the baptism of the Spirit of God.
kama hujapokea ubatizo wa Roho wa Mungu.
You will lack words to say.
Utakosa maneno ya kusema.
People will challenge you and you will not have the words.
Watu watakuchanga moto na utakosa maneno.
But when you receive the baptism of the Spirit of God,
Lakini ukipata ubatizo wa Roho wa Mungu,
even when you are in the shop selling, you can be able to be preaching the gospel of Jesus Christ.
hata ukiwa dukani, utaweza kuhubiria watu injili ya Kristo Yesu.
You can be a good witness of Jesus Christ.
Utakuwa shahidi mkubwa mzuri wa Yesu.
Because it will not be you speaking, but the Spirit of God inside you.
Haitakuwa wewe unazungumza, ila Roho wa Mungu.
In the book of Acts 4:13,
Matendo ya Mitume 4:13.
we know that the disciples of Jesus Christ
Tunajua ya kwamba wanafunzi wa Yesu Kristo
were men that never went to school.
ni watu ambao hawakwenda shuleni.
The Bible says they were laymen.
Walikuwa watu tu wa kawaida.
But when the Spirit of God came upon them,
Lakini Roho wa Mungu alipowashukia,
the Bible tells us they went and preached the gospel of Jesus Christ with a lot of power.
Biblia inatuambia walienda kuhubiri injili ya Kristo na nguvu nyingi.
And the people of that time, the Sadducees and the priests of that time, the priests of the world, the Sadducees,
Na watu wa wakati huo Wasadukayo wa wakati huo na Mafarisayo,
the Pharisees, they could not understand what they were saying.
na hawakuelewa kile walikuwa wanasema.
They went about praying for the sick.
Walienda wakiombea wagonjwa,
And people wondered what power they were using to pray for the sick.
na watu wakashangaa ni nguvu gani wanatumia kuombea watu wagonjwa.
They spoke with a lot of boldness.
Walizungumza na ujasiri mkubwa,
And then they were asked, what power are you using?
na wakaulizwa ni nguvu gani mnazotumia,
What power are you using to cast out the demons?
ni nguvu gani ambazo mnatumia kukemea mapepo.
And then he spoke to the Sadducees and the Pharisees.
Na wakawajibu Masadukayo na Mafarisayo,
He said that they were using the power of the Holy Spirit and through the name of Jesus Christ.
wakawajibu kuwa wanatumia nguvu za Roho Mtakatifu na kwa jina la Yesu Kristo.
The Bible says they were not learned men.
Biblia inasema hawakuwa watu wasomi,
But when the Spirit of God came upon them,
lakini Roho wa Mungu alipowashukia
they spoke like more of learned men. They were even able to challenge the learned men of that time,
walinena wakashinda watu waliosoma kwa wakati huo,
because they had the baptism of the Spirit of God.
kwa sababu walikuwa na ubatizo wa Roho wa Mungu.
The Bible says they walked with a lot of boldness.
Biblia inasema walitembea na ujasiri mkubwa,
Even though there was a lot of persecution,
hata kama kulikuwa na mateso mengi.
when they had the Spirit of God in them,
Wakati walipokea Roho wa Mungu hawakuogopa hata kifo.
they didn't even fear death. They knew what they were preaching.
Walijua chenye walikuwa na ubiri,
They knew the power that they carried.
walijua nguvu waliokuwa wamebeba.
Even though there was great persecution,
Hata kama kulikuwa na mateso mengi,
even that persecution never put them down,
hata hiyo mateso haingewaweka chini, kwa sababu walikuwa na nguvu za Unahitaji nguvu za Mungu leo.
because they had the power of God. You The power of God today. You need the baptism of the Spirit of God
Unahitaji ubatizo wa Roho wa Mungu
so that you can walk with a lot of boldness also.
ili ukaweze kutembea na ujasiri mkubwa,
So that you also overcome persecution in your life.
ili ukaweze kushinda mateso ya maisha yako.
When you go through persecution, when you have the baptism of the Spirit of God,
Unapopitia mateso, ukiwa na ubatizo wa Roho wa Mungu,
you will not feel the persecution.
hautasikia hayo mateso,
Even though people oppose you, when you have the baptism of the Spirit of God, you will go and push ahead.
hata kama watu watakupinga. Ukiwa na ubatizo wa Roho wa Mungu, utaenda na kusukuma na kusonga mbele.
You will not listen to those people that criticize you.
Hautasikia watu ambao wanakupinga.
The Bible says, the disciples of Jesus Christ, even though there was a lot of persecution,
Biblia inasema wanafunzi wa Kristo Yesu, hata kama kulikuwa na mateso mengi,
even though there was a lot of opposition,
hata wakati kulikuwa na upinzani mkubwa,
the opposition did not put them down.
upinzani haungewaweka chini, mateso haingewaweka chini,
Persecution did not put them down because of the power of God inside them.
kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu ndani yao.
The Bible says they had that great movement and they made great movement that made history.
Biblia inasema kulikuwa na muondoko mkubwa ambao uliweka historia.
Hallelujah.
Haleluya!
Because of the Spirit of God upon them.
Kwa sababu ya Roho wa Mungu juu yao.
If you want to make a difference in your life,
Kama unataka kufanya utofauti katika maisha yao, unahitaji ubatizo wa Roho wa Mungu.
you need the baptism of the Spirit of God. If you want to do things that other people are not doing,
Kama unataka kufanya mambo ambayo watu wengine hawafanyi,
if you want to have a creative mind,
kama unataka kuwa na mawazo bunifu,
you need the baptism of the Spirit of God.
unahitaji ubatizo wa Roho wa Mungu.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
The Holy Ghost gives power to live a holy life.
Roho wa Mungu anapeana nguvu ya kuishi maisha matakatifu.
In the book of Romans 8:1,
Warumi 8:1.
when you have the baptism of the Spirit of God,
Ukikuwa na ubatizo wa Roho wa Mungu,
you will have a power
utakuwa na nguvu kuishi maisha matakatifu.
to live a holy life. Holy Spirit himself is holy.
Roho Mtakatifu mwenyewe ni mtakatifu,
And when it comes upon you,
na anapokuingia
you will reject sin automatically.
utakataa dhambi hapo hapo.
As I speak, there are people who have always fought to stand a righteous life.
Ninapozungumza kuna watu wamekuwa wakipigana kuishi maisha matakatifu.
You have always strived to do good.
Umekuwa uking'ang'aniza kufanya mambo mazuri,
You have always strived to resist temptation.
umeng'ang'ana kukataa majaribu
But somehow you have not succeeded.
na ikawa kuwa hujafaulu.
If today you receive the baptism of the Spirit of God,
Kama leo utapokea ubatizo wa Roho wa Mungu,
that Spirit of God inside you
huyo Roho wa Mungu ndani yako
will give you the power to live a holy life.
atakupa nguvu ya kuishi maisha matakatifu.
Hallelujah. The Bible says, there is therefore now no condemnation
Haleluya. Biblia inasema sasa basi hakuna hukumu.
to those who are in Christ Jesus,
Basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu,
who do not walk according to the flesh,
ambao watatembea na nguvu za mwili
but according to the Spirit.
na ni kwa Roho Mtakatifu.
If you yield yourself unto the Spirit of God,
Ukijipeana kwa Roho Mtakatifu, huyo Roho wa Mungu
that Spirit of God will make you to resist sin.
atakufanya ukatae dhambi.
You will always refuse sin.
Utakataa dhambi kila wakati.
You will not live in the flesh again.
Hautaishi kwa mwili tena.
You know, we all know the desire of the flesh.
Tunajua tamanio za mwili.
The desire of the flesh is covetousness,
Tamanio ya mwili ni chuki, kutenda dhambi.
to commit sin. But when you receive the baptism of the Spirit of God,
Unapopokea ubatizo wa Roho wa Mungu,
you will not be condemned again. You will be free from condemnation.
hautahukumiwa tena. Utakuwa huru kwa hukumu,
For you will not live under the flesh.
kwa sababu hautaishi kwa mwili.
You will not live under the desires of the flesh.
Hautaishi chini ya tamanio za mwili,
But you will live under the desire of the Spirit.
bali utaishi kwa tamanio ya Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit will free you from the law of sin and death.
Roho wa Mungu atakuweka huru kwa ajili ya dhambi.
You need the baptism of the Spirit of God
Unahitaji ubatizo wa Roho wa Mungu
for you to be free from sin.
ili uwe huru kwa dhambi.
When you receive the Spirit of God, the Holy Spirit is a comforter And he will abide forever.
Unapopokea Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ni mfariji na atakaa na wewe milele.
Hallelujah.
Haleluya.
When the Spirit of God comes upon you,
Wakati Roho wa Mungu atakushukia, Biblia inasema
the Bible says, he will come and abide inside you forever.
atakuja na kukaa na wewe milele.
Hallelujah. Not for some time.
Haleluya. Si kwa muda mdogo, ataishi milele.
He will live forever. Hallelujah. You need the baptism of the Spirit of God.
Haleluya. Unahitaji ubatizo wa Roho wa Mungu.
In the book of John 14,
Kitabu cha Yohana 14 mstari wa 16.
16. John 14.
Yohana 14.
You need the baptism of the Spirit of God
Unahitaji ubatizo wa Roho wa Mungu
to be empowered.
ili ukawezeshwe.
Hallelujah.
Haleluya.
When the Spirit of God comes upon somebody,
Roho wa Mungu anaposhukia mtu,
your life is revolutionized.
maisha yako inabadilishwa.
And now when Jesus was still going,
Na Yesu alipokuwa akiendelea kwenda,
these are the promises that he gave us.
hizi ni ahadi ambazo alituachia.
We are the disciples of Jesus Christ.
Sisi ni wanafunzi wa Yesu.
They were the disciples of Jesus Christ those days, the disciples akina Peter.
Akina Petro walikuwa wanafunzi wa Yesu wakati huo.
And so it says,
Na inasema
and what happens when the Spirit of God comes upon you?
ni nini inafanyika wakati Roho wa Mungu atakapokukushukia?
The Bible says, that is John 14:16.
Biblia inasema Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 16.
These are the wordings of Jesus.
Haya ni maneno ya Yesu.
He said, when he will go,
Atakapoondoka,
and I will pray the Father,
nitamuomba Baba,
and he will give you another helper,
naye atawapa msaidizi mwingine
that he may abide with you forever.
ili akae nanyi hata milele.
He spoke to the disciples, he said,
Akawazungumzia wanafunzi akasema,
this Holy Ghost that is going to come upon you,
huyu Roho Mtakatifu atakaye kaa ndani yenu,
when he will rest upon you, when he comes inside you, he will come and abide inside you.
atakapokukushukia, atakuja na kukaa na wewe, si siku moja, milele.
Not one day, forever. Hallelujah.
Haleluya.
Forever and forever.
Milele na milele.
If today you surrender yourself unto the Lord,
Kama leo utajiachilia kwa Bwana,
you open up your spirit unto God.
ufungue roho yako kwa Bwana,
You say, God, I need your spirit.
umwambie Mungu, nahitaji roho wako, nahitaji ubatizo wa Roho wa Mungu.
I need the baptism of the Spirit of God. When the Spirit of God comes upon you,
Wakati Roho wa Mungu atakapokukushukia,
he will come and abide inside you forever.
atakuja kukaa na wewe milele.
And when he abides inside you forever,
Atakapokaa ndani yako milele,
if you are going to live a million years,
kama utaishi miaka milioni 1,
the Spirit of God will be there for a million years with you.
Roho wa Mungu atakuwa na wewe hiyo miaka milioni.
When the Spirit of God comes upon you,
Wakati Roho wa Mungu atakapokukushukia,
I will satisfy the desire
atatimiza tamanio.
of the Spirit that is inside you.
Atatimiza tamanio ya Roho iliyo ndani yako.
You need the baptism of the Spirit of God so that he comes and abides inside you.
Unahitaji ubatizo wa Roho wa Mungu ili akuje akae na wewe.
When the Spirit of God abides inside you,
Wakati Roho wa Mungu atakaa ndani yako,
it will be easy for you to do things that you are not able to do.
itakuwa kwa rahisi kwako kufanya mambo ambayo ungeweza kufanya.
The Spirit of God is excellent.
Roho wa Mungu ni mkamilifu.
If you want excellence in your life,
Kama unataka maisha mazuri,
you need that Spirit to make you to be excellent, to excel in life.
unahitaji huyo Roho wa Mungu ambaye atafanikisha maisha yako.
You'd rather open up your heart unto the Lord,
Ni heri ufungue moyo wako kwa Bwana
that the Spirit of God may come and abide inside you,
ili Roho wa Mungu akuje akae ndani,
that he may come and comfort you,
ili akuje na akufariji,
that he may come and show you things to come.
ili aje akuonyeshe mambo ambayo yatakayokuja.
When the Spirit of God is inside a person,
Roho wa Mungu anapokuwa ndani ya mtu,
you will not be made, you will not be in the dark. You will know what to come.
hautakuwa kwenye giza, utajua mambo yatakayotokea.
You will know what to come tomorrow.
Utajua mambo yatakayotokea kesho,
Because the Spirit of God that is living in you
kwa sababu Roho wa Mungu anayeishi ndani yako
is able to know what will happen tomorrow.
anaweza kujua ni nini itafanyika kesho.
And because he lives inside you, he will unfold the mysteries to you.
Na kwa sababu anaishi ndani yako, atakufunulia siri zake.
You will not live in the dark.
Hautakaa kwa giza,
You will not live under confused state.
hautaishi katika hali ya kuchanganyikiwa.
Desire to have the Spirit of God.
Tamani kuwa na Roho wa Mungu.
I want to thank the Lord for our Facebook people.
Nataka kumshukuru Mungu kwa watu wetu Mtandao.
Desire to be empowered by the Spirit of God.
Tamani kuwezeshwa na Roho wa Mungu.
If you are empowered by the Spirit of God,
Ukiwezeshwa na Roho wa Mungu,
the difficulties that you have ever gone through,
mambo magumu ambayo unapitia,
the things that you cannot understand,
mambo ambayo huwezi kuelewa,
when you have the Spirit of God inside you, He will be able to make things easy for you.
ukiwa na Roho wa Mungu ndani yako, ataweza kurahisisha mambo kwako.
He will give you the understanding.
Atakupa ufahamu.
He will make you to walk in boldness.
Atakuwezesha utembee na ujasiri.
You will walk in boldness.
Utatembea na ujasiri.
Your life will be revolutionized.
Maisha yako yatabadilishwa.
Desire to have the baptism of the Spirit of God.
Tamani kupata ubatizo wa Roho wa Mungu.
Only the born again people are baptized by the Spirit of God.
Ni wale tu watu wameokoka ndio watabatizwa na Roho wa Mungu.
If you are not born again, the baptism of the Spirit of God is only for those people that are born again.
Kama hujaokoka tena, ubatizo wa Roho wa Mungu ni ya wale tu watu ambao wameokoka.
I pray that you may get born again today.
Naomba ukaweze kuokoka leo.
If you are born again, you will receive the baptism of the Spirit of God.
Kama umeokoka, utapokea ubatizo wa Roho wa Mungu.
Thank you so much for opening our page.
Asante sana kwa kufungua ukurasa wetu.
You may share our page so that we can be able to preach together.
Unaweza shiriki huo ukurasa ili tukaweza kuhubiri pamoja.
May God bless you, bless you.
Na Mungu awabariki.
May God bless you.
Na Mungu awabariki sana.
And to those of us that are in the house, I don't know what you have been going through.
Na kwetu sisi tulio mahali hapa, sijui umekuwa ukipitia nini.
We have heard that that empowerment of the Spirit of God.
Tumesikia kuwezeshwa kwa Roho wa Mungu.
The Spirit of God will make you.
Roho wa Mungu atakufanya,
He will quicken your mortal bodies.
atarahisisha mwili wako.
Hallelujah.
Haleluya.
He will quicken your mortal bodies.
Atarahisisha mwili wako.
That is in the book of Romans 8:11.
Hiyo iko katika Warumi 8:11.
But if the spirit of him that raised up Jesus from the dead dwell inside you, he that raised up Christ from the dead shall also quicken your mortal bodies by his Spirit that dwelleth in you. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe. Lakini ikiwa roho yake aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, naye yeye aliyemfufua Kristo katika wafu atahuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu.
If that same Spirit
Kama huyo roho
that raised Jesus from the dead,
ambaye ilimfufua Yesu kutoka kwa wafu.
I know by now we know that we have only one Spirit of God.
Najua kuanzia sasa tunajua tuko na Roho wa Mungu ambaye ni mmoja,
And we also call him a Holy Ghost.
na tunamuita Roho Mtakatifu.
So if that Holy Ghost,
Kama huyo Roho Mtakatifu
the one that resurrected Jesus from the dead,
ambaye alimfufua Yesu kutoka kwa wafu anaishi ndani yako,
lives inside you, he is able to quicken up your mortal body.
ataweza kurahisisha mwili wako.
That is to say, if the Spirit of God
Hiyo ni kusema kama huyo Roho wa Mungu
that raised up Jesus from the dead is inside you, can be able to quicken your body.
ambaye alimfufua Yesu ako ndani yako, ataweza kurahisisha mwili wako.
That is to say, he can be able to give you divine health.
Hiyo ni kumaanisha atakupa afya nzuri.
Hallelujah. He can be able to give you a divine health.
Haleluya. Atakupa afya nzuri.
If you are here, you came sick.
Kama ulikuja hapa ukiwa mgonjwa,
When you receive the baptism of the Spirit of God,
ukipata ubatizo wa Roho Mtakatifu,
that baptism of the Spirit of God will make you to live a divine health.
hiyo ubatizo wa Roho Mtakatifu utakufanya kuishi na maisha ya afya.
If your body is sick,
Kama mwili wako ni mgonjwa,
the Spirit of God cannot share sickness with the sickness inside your body.
Roho Mtakatifu atashiriki mwili ambayo ni mgonjwa.
When the Spirit of God lives inside you,
Roho wa Mungu anapoishi ndani yako, utakuwa huru kutokana na magonjwa.
you will be free from diseases. The Bible says it quickens your body.
Biblia inasema inarahisisha mwili wako.
If you want your body to be quickened today,
Ukitaka mwili wako urahisishwe,
receive the baptism of the Spirit of God.
pokea ubatizo wa Roho wa Mungu.
You will live in a divine health.
Utaishi kwa afya nzuri.
You will grow from strength to strength.
Utaishi kwa nguvu hadi nguvu nyingine.
You will not be rushing to hospitals.
Hautakuwa unakimbia hospitalini,
Because the Spirit of God that lives inside you
kwa sababu Roho wa Mungu anayeishi ndani yako
will quicken you, will give you the strength.
atakupa nguvu.
You need the baptism of the Spirit of God.
Unahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu.
I bless the name of the Lord.
Nalibariki jina la Bwana.
I have seen those people that receive the baptism of the Spirit of God
Nimesema wale wanaopokea ubatizo wa Roho wa Mungu
are those people that have said yes unto the Lord.
ni wale ambao wamesema ndio kwa Bwana.
If you have said yes unto the Lord,
Na kama umesema ndio kwa Bwana,
you can be able to receive the baptism of the Spirit of God.
unaweza pata ubatizo wa Roho wa Mungu.
You have to desire to receive the baptism of the Spirit of God.
Utamani kupata ubatizo wa Roho wa Mungu.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
In the book of Luke chapter 11:13,
Luka 11 mstari wa 13.
the Bible says, if you then being evil know how to give good gifts to your children,
Biblia inasema kama nyinyi mnaweza patia watoto wenu vipawa vizuri,
how much more shall your heavenly Father give the Holy Spirit to them that ask?
ni aje Mungu Baba atawapatia Roho Mtakatifu mtakapouliza.
It asks, if you being evil,
Kama nyinyi ambao ni waovu,
if you being man, normal man, ordinary man,
kama mwanadamu wa kawaida,
if when your children ask you for gifts,
watoto wenyu watakapowauliza vipawa,
you can be able to give them gifts.
mnawapatia vipawa vizuri.
The Bible says, how much more
Biblia inasema ni kiasi gani
would your heavenly Father give unto you his Holy Spirit to them that ask?
Baba wenu wa mbinguni atakupeeni nyinyi Roho wake Mtakatifu wale watakaoitisha.
If that is to say, if today you say, God,
Hiyo ni kusema kama leo utasema Baba,
I've heard of the teachings of the Spirit of God,
nimesikia mafunzo ya Roho Mtakatifu,
the power that gives a believer.
nguvu ambazo zinapatia mwaminio.
If today you have heard and you desire to have the baptism of the Spirit of God,
Kama leo umesikia na umetamani kupata ubatizo wa Roho Mtakatifu
and you open up your heart unto the Lord,
na ufungue moyo wako kwa Bwana,
the Bible is saying God will baptize you.
Biblia inasema Mungu atakubatiza.
God will baptize you with His Spirit.
Mungu atakubatiza na Roho wake.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
In the book of Acts 8:14-17,
Matendo ya Mitume 8:11 hadi 14.
there were the disciples of Jesus Christ, Peter and John.
Kulikuwa na wanafunzi wa Yesu, Petro na Yohana.
They were so much possessed with the special ministry of the Spirit.
Walikuwa wamejawa na mafundisho ya Roho Mtakatifu.
And because they had that special gift of the power of the Spirit of God,
Na kwa sababu walikuwa na hiyo kipawa cha kipekee cha Roho wa Mungu,
the Bible says they went to Samaria.
Biblia inasema wakaenda Samaria.
After when they went to Samaria,
Na baada ya kwenda Samaria,
they prayed for those who have been saved, but they were not receiving the Spirit of God. They had not received the Spirit of God.
wakaombea wale waliokuwa wameokoka, hawakuwa wamepokea Roho wa Mungu.
They had not received the baptism.
Hawakuwa wamepata ubatizo wa Roho wa Mungu.
They had received the Spirit of God in measure.
Walikuwa wamepata Roho wa Mungu kwa kipimo.
Hallelujah. You know, when you become born again, you receive the Spirit of God in measure.
Haleluya. Unajua unapookoka unapokea Roho wa Mungu kwa kipimo.
And after the laying on of hands,
Na unapowekelewa mikono,
you can now receive the baptism of the Spirit of God.
na sasa unapata ubatizo wa Roho wa Mungu.
You can now be able to pray in tongues.
Na unaweza nena kwa ndimi,
You can now be able to sing in tongues because of the baptism of the Spirit of God.
unaweza imba kwa ndimi kwa sababu ya ubatizo wa Roho wa Mungu.
So Peter and John went and prayed for the Samaritan people.
Na Petro na Yohana wakaenda kuombea watu wa Samaria, wakawawekelea mikono.
They laid hands on them. They knew they needed the power of God
Walijua walihitaji nguvu za Mungu kuishi maisha matakatifu,
to live a holy life, to have their lives being revolutionized.
maisha yao yakaweza kubadilishwa.
So they prayed for them and they were all baptized by the Holy Ghost.
Na wakawaombea na wote wakabatizwa na Roho wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of Mark 11:24,
Marko 11:24.
the Bible says, what thing you soever desire,
Biblia inasema kitu ambacho unapaswa kutamani,
whatever you desire, when you pray, whatever things you desire,
chochote unachotamani unapoomba, chochote unachotamani unapoomba,
believe that you have received
amini kuwa umepokea na utapokea.
and you shall receive. As I have spoken concerning the baptism of the Spirit of God,
Jinsi nimezungumza kuhusu ubatizo wa Roho wa Mungu,
if today you have desired to receive that baptism of the Spirit of God, as we are going to lay our Hands on you,
kama leo umetamani kupokea ubatizo wa Roho wa Mungu, Tutakapowawekeleeni mikono,
because you have desired.
kwa sababu umetamani,
You have said, I want my life to be revolutionized.
umesema maisha yangu nataka yabadilike,
I want to walk in power.
nataka kutembea kwa nguvu,
I want to be a fire for God.
nataka kuwa moto wa Mungu.
You have that desire.
Una hiyo tamanio, na kwa sababu uko na hiyo tamanio, tawekeleeni mikono,
And because you have that desire, as we are going to lay our hands on you, the Spirit of God will fall upon you.
Roho wa Mungu atawashukieni.
When the Spirit of God falls upon you,
Wakati Roho wa Mungu atawashukia,
you will receive the baptism of God.
utapokea ubatizo wa Mungu, utatembea na nguvu, utakuwa mtu mshindi, utakuwa mtu shujaa.
You will walk in power. You will be an overcomer. You will be a champion. Hallelujah. You will be a successful person.
Haleluya. Utakuwa mtu ambaye amefanikiwa, utakuwa na mawazo ambayo ni bunifu.
You will have a creative mind. Only when you receive the baptism of the Spirit of God.
Utakapopokea tu ubatizo wa Roho wa Mungu, utakapoenda kusimama, tutaenda kuimba wimbo.
As we are going to stand up, we are going to sing a song. And when you are touched and you are saying,
Na kama umeguzwa na umesema
I want to receive the baptism of the Spirit of God.
nataka kupokea ubatizo wa Roho wa Mungu, nataka maisha yangu ikabadilike, nataka kutembea na nguvu,
I want my life to be revolutionized. I want to walk in power. I want to be a fire for God.
nataka kuwa moto wa Mungu, tutasongea hapa mbele,
You will come in front. I'm going to lay my hands very fast on you.
nitawawekeleeni mikono yangu, na utakuwa mtu uliye kwa utukufu na jina la Yesu.
And you'll not be the same again. To the glory and honor of the Lord. Glory, glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
We are going to stand, all of us.
Tutaenda kusimama.
If you are saying, I want to be fire, on fire for God.
Kama unasema unataka kuwa moto wa Mungu,
I want to have the power.
nataka kuwa na nguvu.
I want my life to be